Tabibu Haji Hussein Mpapai, wengi wanapenda kuniita Dr. Mpapai. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Malinyi. Zamani ilikuwa inaitwa wilaya ya Mahenge Ulanga. Sasa hivi ni halmashauri mpya inaitwa Malinyi, halmashauri ya Malinyi. Na nimeanza shughuli zangu hizi za tiba asili kwa miaka mingi sana. Tuseme kwamba ninatokea kwenye chimbuko la tiba asili kwa sababu mimi wazazi wangu wamekuwa kwenye huduma hizi za tiba asili kwa miaka mingi. Kwa hiyo nimerithi hii dawa au huduma hizi za tiba asili kutoka kwa wazazi wangu. Niseme tu kwamba katika huduma yangu hii ya tiba asili nina miaka mingi. Hivi sasa nina miaka zaidi ya 30 ninafanya shughuli za tiba asili, lakini baadaye serikali ikatutangazia kwamba tunatakiwa sisi waganga wa tiba asili tujisajili, na mimi nilitumia fursa hiyo ya kwenda kujisajili kwenye Baraza la Tiba Asili, Tiba Mbadala. Kwa hiyo mimi mpaka sasa ni mganga niliyesajiliwa na Baraza la Tiba Asili Tanzania, Tiba Mbadala. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu, niko chini ya Wizara ya Afya nikitambulika kama mtabibu mwenye kujisajili kupitia huduma hizi za tiba asili. Mwanzoni nimeanza kazi hii nikiwa nimesajiliwa na cheti cha muda. Ndani ya miaka mitatu nimefanya kazi yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye nimepata leseni sasa ya kudumu. Kwa hiyo nafanya kazi hii nikiwa na leseni ya Baraza la Tiba Asili, Tiba Mbadala, ile leseni ya kudumu. Kwa hiyo ndugu yangu mtangazaji na ndugu zangu wanaoniona, wanaonisikiliza, kwamba mimi nafanya kazi hii kwa taratibu ya nchi hadi mafanikio. Najivunia sana kutokana na mafanikio ya kupona wagonjwa wangu karibu 80% 90% wanaotumia dawa zangu wanapata mafanikio makubwa sana katika kupona kwao, tena wanapona haraka sana. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki nimeanza huduma hii ya tiba asili, napata mafanikio makubwa, watu wanapona. Kwa hiyo labda nitumie nafasi hii kuwashauri tu wagonjwa ambao wanateseka na magonjwa mbalimbali. Leo kila binadamu ana changamoto yake ya magonjwa. Kwa hiyo niwaombe waje wachukue hizo dawa nilizonazo watumie na watapona haraka sana. Nina dawa inaitwa Super Power Medicine Tanzania. Ndani yake kuna miti inaitwa kamkamule. Sasa hii miti kamkamule na hiyo dawa ya miti shamba zingine ambazo nimezikusanya pamoja zinaleta mafanikio makubwa sana katika kupona watu kwa haraka zaidi. Haya ndio mafanikio ambayo najivunia kupitia dawa zangu nilizonazo.
Ah, hicho hamna hichi.
Vituo ninavyo vingi, lakini vingine vinakuwa vya muda muda kwa sababu ya muda wetu tunaochukua kufanya kazi haraka. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ya wakati. Tunaishi kwenye mazingira ya wakati kwa sababu nchi yetu ina jiografia ya nyakati tofauti tofauti. Kuna maeneo mengine unaweza kufanya kazi kwa msimu, kuna maeneo mengine hayana msimu. Lakini kituo changu makao makuu kabisa ya huduma yangu ni Ifakara Kibaoni, kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilombero, mji wa Ifakara. Lakini pia na kituo kiko Njombe, mkoani Njombe, na kituo Makete, halmashauri ya wilaya Makete ndani ya mkoa wa Njombe. Nina vituo vingine kiko Newala, halmashauri ya Newala, Newala mjini, na wakati mmoja mmoja, wakati mwingine nafanya kazi katika mkoa wa Mtwara, katika mji wa Mtwara mjini. Kwa hiyo niombe tu kwamba pale watu wote ambao wanafikiri kwamba magonjwa yao au wanaona magonjwa yao yanawasumbua kwa muda mrefu, wana magonjwa sugu na nyemelezi, na washauri waje wachukue hiyo Super Power Medicine Tanzania, kwa maana mitishamba ambayo nilionayo mimi mtabibu Haji Hussein Mpapai, watapata mafanikio makubwa sana katika kupona.
Sawa sawa.
Na mimi napenda sana nipate wagonjwa wale wanaotokea mahospitali, wametibiwa hospitali kwa miaka mingi, lakini bahati mbaya bila kutarajia hawakufanikiwa kupona, waje kwangu. Na wagonjwa wengine wametibiwa kwa waganga wenzangu wa tiba asili, Wametumia dawa katika vituo mbalimbali lakini hawakufanikiwa kupona, pia nawaomba waje kwangu, kwa sababu mimi huwa nasema kwenye matibabu yangu ndio final, ndio mwisho wa kuzunguka wagonjwa kwenye utafutaji wa hizo dawa ambazo wanapenda wapone, na watibu wagonjwa aina mbalimbali. Mimi katika tafiti zangu, katika jitihada zangu za kutafuta dawa na kuwatibu wagonjwa ninaowapata, nimeshindwa kwenye kirusi cha ukimwi. Dawa yangu haina uwezo wa kuweza kuondoa au kuua vile virusi vya ukimwi. Pia sina majaribio kwenye corona, sina uhakika kama inaweza kasaidia kwa namna gani, au kwenye magonjwa mengine ya Ebola sina hakika. Lakini ukiondoa HIV kwa maana ya ukimwi, ukiondoa corona, ukiondoa Ebola, haya magonjwa mengine ambayo tunayo kwa miaka mingi watu tunaugua na tunaishi nayo, mimi na hakika dawa zangu zina nafasi kubwa sana kuwaponyesha watu bila wasiwasi wowote. Wasogee kwenye vituo vyangu, watumie namba zangu za simu ni 0787 27 26 54. Namba nyingine ni 0657 27 26 54. Nyingine namba ni 0767 27 16 54. Wakinipigia kwa namba hizo, basi naweza tukapeana maelekezo zaidi namna ya kupata huduma yangu, na mimi naamini kwa 90% Mwenyezi Mungu atampa heri ya kupona kwa mgonjwa yoyote anayekuja chukua hizi huduma zangu bila wasiwasi wote.